Mimi nasema au vilabu, unajua watu sasa hivi wanaamka.
Mhm.
Yanga wameanza kugomea hizo mechi na kuweka msimamo na mpaka vilabu vingine vinafikia hatua hiyo.
Mhm.
Yaani kuna vitu ambavyo vinafanyika sio sahihi.
Mhm.
Nimemsikia juzi juzi mwenyekiti Mguto.
Naam, good.
Bado nasikitika sana kwa Mguto. Yaani nasikitika sana.
Mhm.
Mimi nafikiri wakati mwingine kama ananisikia mzee wangu Mguto, kuna vitu vingine asiwe anapenda kuongea kwenye press.
Mhm.
Watu wengine vinaleta taharuki kubwa sana.
Mm.
Ile kauli yake Mguto, unakuta hata wazee wa Yanga wamekuja kuijibu, na wazee wa Yanga wameijibu kwa ufasihi sana.
Mm. Mm.
Nimemsikia mzee yule mzee nani
Magoma.
Msumi.
Msumi.
Nimesikia press yake, yani nimeona yule mzee katoa press yenye mashiko sana.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna vitu vya kikanuni na vya kitaratibu vikikukwa vinatakiwa visemewe.
Ndio.
Nani Msumi amezungumza uhalali wa Mguto kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi.
Mhm.
Ili uwe mwenyekiti wa bodi unatakiwa uwe na sifa ya kuwa kiongozi ndani ya klabu fulani, kwenye klabu fulani.
Mhm. Mhm.
Mguto alikuwa kiongozi wa klabu ya Coastal Union. Mguto alishaagwa na shairi walimtungia, hayupo. Mguto huyo huyo bado shirikisho linamng'ang'ania. Sasa pale ndo tunapoona shida ya shirikisho. Na wakati wengine mimi nasema kama kuna wizara ya michezo au baraza la michezo, sasa hivyo vitu itakuwa kweli mnawaingilia TFF. Sikuwaambia jamani, mbona kanuni huyu mtu kasha yupo kwenye uongozi wa ile timu, kwa nini asi step down ili akachaguliwa mtu mwingine?
Ndio.
Sasa inaleta taharuki. Yanga wana hasira, kwa nini Jabi haikuchezesha? Wanataka majibu, bado yeye anatoa maneno ya kejeli. Mimi nafikiri kuna nguvu fulani anaitegemea.
Ah.
Mimi nafikiri kuna nguvu fulani.
Kuna watu wa nyuma wanamtetea.
Mimi nafikiri kuna nguvu fulani. Kwa sababu kwa hali ya kawaida yule anatakiwa awajibike tu. Hana sifa za kuwa pale kwa hali ya kawaida. Lakini kama anayemshikilia yule anapata maslahi kupitia yule, itakuwa shida. Na ndio mpira unaendelea kuharibika. Kwa nini tufike huko? Sisi tunalia, tunatoa hela zetu kwenye hivi vilabu sana, tunalipa ada sisi wanachama.
Mhm. Ndio.
Yaani tunatumia, yani sasa hivi Watanzania tumebadilika. Tunatoa pesa zetu kwa ajili ya klabu, tunahamasishana kwenye vitu vingi vingi kujitolea kwenye klabu. Alafu tunaamini management inayoongoza mpira iwe sahihi, lakini ikiwa inakwenda tofauti inaumiza sana. Unaongea ili kwa uchungu kwa sababu gani? Sioni sababu. Yaani mimi nasema hivi, hata huko BMT, baraza la michezo, kama wanasimamia michezo, wanaona ni sahihi Mguto kuendelea kukaa pale? Kama wanasema baraza la michezo ni sehemu ya serikali, hawezi kuingilia. Wenyewe TFF kama bodi ile TFF shirikisho, kuna mwenyekiti, kuna rais, kuna makamu wa rais, kuna katibu mkuu, kuna watu wengine. Hawalioni hilo? Wadau wa mpira waliocheza mpira au walioongoza vilabu vya mpira kama kina Ismail Aden Rage, kina Tenga ukimtoa kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa baraza la michezo, kina wengine wengine hawa kina Malinzi waliopita nani na nani. Hivyo hilo hawalioni wakalisemea. Basi mimi nafikiri uanzishwe mjadala wa kitaifa, mjadala kabisa wa kujadili bodi ya ligi, kujadili kwani watu waliokuwa pale kihalali wako kihalali au wako kihalali.
Ndio.
Uwe mjadala, tulizungumze hili, linaumiza.
Ndio.
Ndio maana nimekwambia sisi ingelikuwa hata Yanga labda unasema au tuseme Simba kwenye mashindano yao marefali wangelikuwa ndio wa Tanzania hawa wamechezesha mechi ile ya Berkane, Simba angelikuwa bingwa tena kwa goli nyingi tu, 3 au ngapi. Mbinu tu, Watanzania tuna mbinu sana za kutengeneza mazingira.
Okay.
Yaani ingetakiwa hivyo. Lakini ndio tumekosa bahati. Na ndio maana unakuta hivi marefali wetu wengi hapa ambao bodi ya ligi ndio inasimamia nini na nini, hawaendi kuchezesha mashindano ya kimataifa wengi.
Mhm.
Wana beji za FIFA lakini ukuta na Arajiga peke yake, sijui na nani mwingine. Lakini most hawaendi. Hawaendi.
Tunatakiwa tuwe watatu, wanne, watano, sita. Lakini sisi unakuta mashindano klabu bingwa, hata mashindano ya under 20, si mashindano ya wanawake huko hawapo. Kwa sababu sisi tuna sifa ya nani? Haya, angalia vitendo vilivyofanyika zile mechi za CAF. Kwa sababu ya nidhamu mbaya ya sisi wa Tanzania hatukemewi, shirikisho linatuangalia. Hivyo vile vitendo walivyofanya Simba kuwatandika Yanga kwenye ile mechi ya CAF, mechi ya shirikisho wa klabu barani Afrika, ambao mtu yoyote mwenye sifa, hata wangekuja FC Leopard wangestahili kuingia, Azam wangestahili kuingia, Pan Africa wangestahili kuingia, Cosmo wangestahili kuingia.
Ndio.
Nyinyi mmeona Yanga tu mnaenda kuwapiga. Lakini hata shirikisho lenyewe japokuwa mamlaka ya CAF wangeweza kutoa hata kauli. Kutoa tu kauli kama walezi wa vilabu, jamani, Yanga na Simba, mbona vingine wanasema tuwe wazalendo jamani, tusivae. Mwenyekiti rais walisemaje siku moja kwamba hivi tukiwa inacheza Simba tuvae jezi za Simba, na ikicheza Yanga akasema tuvae jezi za Simba. Maana yake unakuta ule upenzi bado uko ndani, kashindwa kutamka tujae jezi za Yanga. Yaani uko ndani, yani mtu unamkurukuta umemjaa, yani anapotea, ndio hivyo anaumbuka. Ndio anasema za mwizi 40 ndio kama hizo. Mtu anashindwa kusema hivi, tukicheza Yanga tuvae jezi za Yanga, ikicheza Simba tuvae jezi za Simba. Lakini anasema ikicheza Simba tuvae jezi za Simba, ikicheza Yanga tuvae jezi za Simba. Yaani ule unazi na una upenzi uko ndani ya moyo. Unategemea huyu atakutendea haki? Sasa kama shirikisho walezi wa hapa, katukane Motsepe pale kazomewa. Rais wa shirikisho la barani Afrika, Dr. Motsepe, yule mtu maarufu sana, kwanza tajiri, ana hela, anaongoza klabu kubwa kule. Wana Simba wamemzomea kwa kisa, kwa makosa, kwa kukosa kikombe. Hao wao wana Simba wanaenda kumshutumu Engineer Hersi, eti ndo aliofanya wao wakose kombe. Yeye ndo alioshinikiza mpira ukafanyike nani? Ukafanyike Zanzibar. Wapi na wapi? Hao watu wa Simba tuliwasikia wachambuzi kina Jemedari wanasema hivi, kwa nini Engineer Hersi hakuwapongeza Simba walipoingia finali? Wakati CAF ilishawapongeza. Sasa Hersi ana nafasi gani tena? Kama shirikisho la mpira barani Afrika limeshawapongeza Simba kwa kuingia finali, unataka Hersi anapongeza nini? Kama rais au makamu wa rais wa shirikisho la CAF kashatoa pongezi, Hersi eti yuko kwenye kamati ya vilabu barani Afrika naye atoe pongezi. Siku namuona Jemedari anamuoji Mguto, anamuoji nani yule Mangungu. Mangungu nampenda, very intelligence. Alimjibu kiakili sana. Akamwambia pongezi tulishapokea za CAF. Hizo pongezi zingine si tutazipokea kama hazina umuhimu. Lakini walitaka kushinikiza, maana kama kugombanisha. Kwa nini Hersi hakutoa pongezi? Wakalianzisha. Siku ile Hersi atakuja kutuvisha nini medali. Hawakumuona Rais Motsepe pale. Rais Motsepe hakumuona pale wa CAF. Sasa pale nani Hersi ana nafasi gani? Ndio angeweza kuja. Tayari Yanga ameambiwa wasije kwenye nani. Viongozi wa Simba wanasema kina Dalali na wengine kina Ahmed Ally wanasema hatuwataki watu wote waje wasije. Mnamtaka Hersi aje? Hersi ana kofia mbili. Mnatakaje na kofia gani? Akija na kofia ya CAF ataonekana ni Yanga tu. Haya, siku ile mkikosa kombe angeenda. Angewavisha wale medali, hiyo angewavisheni zile, wangewavishwa zile kamba zao. Angeonekana nini? Kwa hiyo hapa ni shida. Shirikisho la mpira kama ni walezi wazuri, siku ile vurugu walizofanya Simba kuwafanyia wanayanga vurugu na viaka zingine za kumkashifu huyu rais wa mpira, wangetoa kauli.
Ndio. Naam.
Jamani, tunatoa kauli, swali sio wa kiungwana, wangetoa maneno.
Ndio.
Na ndio maana unakuta Simba walidinda kukataa uwanja wa Amani, ni kwa sababu shirikisho lilikalia barua iliyokuja toka tarehe 14. Wakawatonya, jamani uwanja umebadilishiwa, wakaanza kufanya kampeni zao ili wabadilike. Hawajui kumbe CAF limesimama na msimamo.
Ndio.
Hayo yote yanachangiwa na shirikisho. Sasa unategemea pale kwenye bodi kutakuwa na nini? Kama hilo shirikisho linapenda kumlea mtu kama Mguto. Yaani wale shirikisho Karia pamoja na usomi wake, amefanya kazi serikalini yule jamaa namfahamu, Karia ni msomi mzuri, mweledi mzuri, ametumikia serikali mpaka leo amepewa dhamana kuwa kiongozi wa mpira wetu. Yaani hilo alijui, principle hazijui, kanuni hazijui. Si maelekezo tu. Mzee mwenzangu njoo, au kwa sababu mtu wa Tanga mwenzie. Wanaleana. Wanaleana, wakienda chumbageni kule wanakula yale maharage ya Tanga. Hatuendi hivyo. Yaani Ifikie kipindi tuambizane ukweli.
Ndio.
Na ndio maana kuna vitu vimewekwa hata kwenye hizi ajira zetu.
Ndio.
Unaambiwa ukitaka kustaafu kwa hiari unaandika baada ya miaka 55, ukustaafu kwa lazima ukifika miaka 60. Huwezi ukalazimisha zaidi ya miaka 60 ukataka uendelee kufanya kazi. Hiyo ni lazima. Mwajiri atakwambia acha, na wewe mwenyewe mfanyakazi unatakiwa kumwambia mwajiri wangu nafikiria miaka 60 yaondoka. Sasa kwani Mguto hajijui kama astahili kuwa pale? Lakini nini? Kutala. Sikuna maslahi anapata, posho nini za vikao za nini? Sasa si lazima nani? Kwani hakuna mtu mwingine atoke, basi atoke Coast aje kuchukua replacement yake? Hawezi kuwepo. Na Coast wenyewe mimi naona wazito. Wangesema hivi, huyu aliingia hapo kupitia kofia yetu ya Coast. Sisi tushamtoa. Mbona bado anaendelea, anamwakilisha nani, timu gani? Au kaanzisha timu yake? Kama kaanzisha timu yake ambayo iko kwenye vilabu vilivyosajiliwa, fine. Kwa hiyo hiyo ndio shida yetu ya mpira wetu wa Tanzania. Shida ndio hiyo, inaendelea kuwepo na itaendelea kuwepo. Mbwangwa majinga yanayofanyika marefali, sio kwamba marefali hawana weledi, wanajua wajibu wao. Ndio nakwambia labda wakati mwingine utashi, unazi wao kuzipenda hizo timu, ndio maana wanaegemea wanang'ang'ania huko.
Okay. Sasa Mzee George, kwa maana yako unahitaji TFF baadhi ya kategori zinabidi zibadilishwe, baadhi ya wajumbe na kamati yake ya utendaji wanabidi wengine ubadilishwe, ili mradi kuboresha maamuzi kutokana na kitu ambacho kitachotokea hapo baadaye kwa hizi timu.
Kwani hicho wanachofanya wanachosema Yanga unafikiri nini? Yanga ombi lao moja kwamba hawana imani na bodi ya ligi pamoja na shirikisho.
Ndio.
Ndio maana yake wale watu wa nani wajiuzuru au wapigwe watoke ili waje watu wengine. Yanga haiogopi kucheza ile mechi.
Ndio.
Yanga ni timu moja ambayo imejipambanua, iko vizuri tu. Na uongozi madhubuti chini ya Engineer Hersi na kamati ya utendaji. Hawana shida na mechi. Uongozi wetu bado shida. Kila siku tunaimba, tunapiga kelele na najua wanatusikia. Lakini sasa kwa sababu ndio maana nasema hivi, kuna watu wamewang'ang'ania pale wakae.
Ndio.
Kwa knowledge ya kawaida hivi tuseme ukweli, afadhali CEO yeye amekuja pale kama mwajiriwa, au sio? Na wajumbe wameteuliwa kutoka mbalimbali. Lakini mfano kama Mguto ambaye anatokana na sifa za klabu, haya anaendelea kukaa pale kwa sababu gani? Anamwakilisha nani? Anamwakilisha nani? Huwezi kuingia bungeni kama una jimbo la kuwakilisha.
Ndio.
Sasa jimbo lake liko wapi? Wewe jimbo lako liko wapi? Yaani mfano mbunge amekufa kwenye jimbo lake. Yaani unafikiri kwamba wananchi wa jimbo fulani watamteua mtu tu aende bungeni eti akawakilishe Wanatanga? Haipo hiyo, kuna utaratibu wake. Na huku ndio maana tumeweka kanuni ili uwe na sifa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi lazima utokane na vilabu.
Ndio.
Sasa wewe sifa hiyo imekwisha. Mmoja mmoja, mzee Msumi ameifafanua vizuri sana, mimi nimependa.
Ndio.
Lakini watu wameng'ang'ania, na yeye ndo anatamba tu, anavaa suti zake na miwani, anatamba, anaongea nini, anasema utashi wao kama hawachezi sitakata pointi ngapi? Sawa, wakate hizo pointi 15. Lakini mimi kwa mtazamo wangu kungekuwa na maneno ya busara.
Ndio.
Wani bodi wangekuwa na maneno ya busara.
Ndio.
Sisi wengine wadau wa mpira au wanachama hivyo vilabu tungewaambia Yanga wakacheze. Hakuna cha kuogopa.
Ndio.
Tunaogopa nini? Yaani tuna uwezo kabisa wa kucheza mechi vizuri na timu tunayo. Wasifikirie kaondoka Aziz Ki basi Yanga ndio imepwaya. Pale moto uko pale pale. Moto uko pale pale. Kwa hiyo tungeweza kuwashauri. Na mimi ningependa sana kwa maoni yangu, kwa utashi wangu tu binafsi. Mimi ningependa tu mechi ile tuicheze. Ningependa. Lakini kwa 15. Lakini kwa vitu hivi vineno vineno anavyotoa mwenyekiti wa bodi vinakera sana, vinaumiza. Yaani vinatuumiza kwelikweli. Kwa nini asikae kimya mzee wangu? Akae kimya tu. Watu hasira zetu zipungue, maisha yaende nini na nini. Anaanza kuchokonoa kusema nini nini na nini. Laiti serikali ingekuwa na mkono wa kusemea hili jambo wangeliona, wangelisema. Lakini hawataki kuingilia. Kabudi alishasema hataki kuingilia. Msigwa katibu mkuu alishasema hataki kuingilia.
Ndio.
Hata hii mashindano ya nani haya, hii mechi ya fainali, japokuwa wanasema hivi serikali haitakiwi kuingilia, lakini ukiangalia yale mapambano ya uwanja unaona kabisa jicho la serikali lilikuwa linaingilia kusaidia.
Ndio.
Unaona kabisa. Maana ulikuwa unaona naibu waziri anazungumza, Kwamba uwanja unafaa nini. Aliongea vizuri nani waziri mkuu. Akasema kweli uwanja wetu mzuri, tumewapa watu wautengeneze, lakini wenye maamuzi ya mwisho ni CAF, kwamba mechi ichezewe wapi.
Ndio.
Lakini unaona kabisa walivyokuwa wanafanya pilika pilika, viongozi wa Simba wameenda kuwachukua watu nani wizarani, wamewachukua TFF, wameenda kukagua uwanja. Uwanja ule unakaguliwa na nani? Na viongozi wa TFF. Uwanja unakaguliwa na wataalamu wa CAF. Lakini wameenda wao, wameingiza na serikali pale kwenda kukagua. Mfano kama ziara aliyofanya waziri mkuu ilikuwa nzuri. Yeye alienda kama yeye anaisimamia, au sio? Simple, tukaenda kuangalia uwanja wake nini na nini, kazungumza tukasema maneno yale kwamba uwanja wetu uko vizuri, tumeutengeneza tu wakandarasi, lakini wenye kuamua wenye mpira wao. Sisi wakipanga kokote sisi tutakubali, si ni nani? Lakini walichokuwa wanashinikiza viongozi wa Simba kuwapeleka watu kule uwanjani, kina Magoli kujipika picha viwanjani, kuonekana anakagua uwanja ground. Yeye ni mkaguzi, alipata kibali wapi mpaka aingie yeye mle ndani? Sasa kuna vitu vinafanyika very simple. Mtu mmoja tu wa klabu anaenda kuwavuta viongozi wa nani wa shirikisho anawavuta watu wa baraza michezo, wote wanakimbilia kule kwenda kuangalia uwanja. Sasa hiyo ni kama kitu cha aibu. No?
Kwa unahisi kama kuna upendeleo unafanyika.
Yani kuna vitu vinafanyika. Lakini niseme hata serikali japokuwa ingilie, lakini ilijitahidi. Kama nchi tunataka kikombe. Hiyo sio mbaya kwamba mpira ucheze kwa Mkapa, au sio?
Ndio.
Lakini CAF waliweka msimamo wao, serikali haikupinga, imekubali. Lakini mpaka leo Simba baada ya kutolewa wananununika, wanasema home ground. Tungekuwa kwani home ground Zanzibar sio home ground? Yaani watu wanakosa akili. Zanzibar sio home ground.
Ndio.
Wangepelekwa Burundi mimi ningesema sahihi.
Ndio.
Wangepelekwa Zambia tungesema sio home ground. Home ground. Nusu finali imetokea pale Zanzibar. Alafu ile mechi Simba sio kama kafungwa. Ile mechi Simba wametoka droni. Au sio? Wametoka droni. Yaani wamefungwa 3-1. Kwa hiyo uwanja sio mbaya. Hata mashindano yao ya mwakani tutakapoingia klabu bingwa, wao wanapeleka pale pale Zanzibar.
Ndio.
Sio lazima kwa Mkapa. Hata si Yanga tungependa kwenda kuchezea pale. Hey.
Kwa namna ambavyo ulivyozungumza, unaona kama kuna mtu anatafutiwa ubingwa mmojawapo ili mradi wagawane sasa, ili wabalance.
Sasa unajua ndio maana jana mechi ya juzi walivyocheza Yanga na ni Simba na Singida Bigi. Yaani wana Simba wenyewe wakawa wanasema hivi, hao wanatuvizia sisi tushindwe mechi ili mechi ya tarehe 15 Yanga watangaze watacheza, kwa sababu Simba atakuwa tayari kashazidiwa pointi. Hata sisi tukipoteza mechi, si tumeharibu. Yanga wakipoteza mechi watakuwa wameharibu. Lakini kwa mazingira hayo mtu kama analazimishwa haupate ubingwa wakati nguvu ya kupata ubingwa hana. Kama watu wanapata clear penalty hawapigi, zinafutwa.
Ndio.
Sasa unategemea nini? Ni mateso. Sisi Wakristo tunasema mateso ya wenye haki ndio yale yanayofanyika. Yaani hapo wanawatesa watu wenye haki zao, wanateswa. Hey, wewe unafikiri tegemea. Na ndio maana nikwambia hata mechi itakayochezwa Jumamosi kesho, Singida na Simba, itakuwa ngumu kuliko hiyo waliocheza juzi ya ligi.
Ndio.
Itakuwa ngumu kweli kweli.
Ina.
Na inaweza kaenda mechi ikaenda mpaka penalty.
Okay.
Yaani itakuwa ngumu kweli kweli. Mimi nakwambia kweli itakuwa ngumu kweli kweli. Kwa sababu Big Stars naye hatukubali kufungwa tena kirahisi. Kufungwa kirahisi. Kama ile mechi walijua wangeweza kushinda au wakatoka pacha. Lakini haikuwa hivyo.
Ndio.
Elisasi si na wenzie wamekubaliana, wamepa Simba ushindi. Tunawapongeza. Tunawapongeza kwa upenzi wao au kwa faida walioipata, basi tunawapongeza. Ndio maisha yalivyo.
Kwa unataka kukutana na mtani wako Federation aweze kupita kesho na.
Na sisi tuna na bahati mbaya sana, unaona bodi ya ligi walikuwa wauni. Yaani mechi ya Federation kwa tumeiweka kwenye tarehe 20 na kitu au itafika huko. Lakini wanataka tucheze hii ya ligi. Unaona, yani ingekuwa tamu tungepiga hii tungeipiga hii.
Ndio.
Tukutane nayo tungeipiga. Alafu hiyo wangeipanga mbele. Lakini wameitega hivi, hebu tuangalie. Hii watacheza au wacheze. Ndicho chokifanya. Lakini sio fair. Lakini